Yes, ni waziri wa mapenzi tena. My name is Mr. Frederick the Young Star, Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano, kipendo unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ. Na umonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho, A to Z 0 to 9. Tunakaa, tunazungumza, tunapiga story, tunabonga kuhusiana na mahusiano tu. Siko mwenyewe leo hii, niko na
Na Gladness, lakini wengi wanapenda kuniita kama Sweet G.
Gladness. Sweet G.
Only Sweet G. Yeah.
Yes, na leo hii bwana, tunataka tuzungumze kitu ambacho kinaitwa My Love Experience. Una experience gani katika mahusiano yako? Kuna vitu lazima tuweze kufahamishana ili unaweza ukakibeba au unaweza ukajifunza kupitia hicho kitu, au either kama uliwahi kukutana nacho pia tunaweza ukakifahamu au ukapata uwanda mpana wa kuweza kuelewa kuhusu swala hilo. Gladness, mambo vipi?
Poa.
Kwa nini umevaa miwani kwanza?
Well, mimi na aibu.
Una aibu?
Yeah, so navaga miwani I feel like inaniongezea confidence.
Confidence zaidi. Una aibu na kamera, una aibu na mimi, una aibu na watu ambao watakutizama baadaye.
No, yani I'm just shy na yani macho ya watu.
Okay.
Alafu mimi nikivaa miwani huwa napata confidence sana kwa sababu inanisaidia, naweza nikaa na kuangalia usoni na haujui, naangalia sehemu nyingine hakuna anayejua. Kwa hiyo mara nyingi hata ukinikuta nimetoka out huwa napenda kuwa nimevaa miwani.
Okay, nice. Wewe sababu ya kuvaa miwani ni kwa sababu unataka tu confidence.
Nataka confidence, alafu pia it's like ni kitu ambacho kinanipendeza.
Okay.
Yeah.
Lakini kabla hujatoka nyumbani, jambo la kwanza kabisa ambalo lazima uzingatie kwenye mavazi, ukitoa miwani ambayo ina sababu zake pending, ni jambo gani?
Well, kwanza kabisa kabla sijatoka nyumbani huwa nazingatia sana naenda wapi. Yani ndio maana mara nyingi hata nikiwa na catch up na marafiki lazima niwaambie jamani, tunaenda wapi. Yani sitaki uniambie naenda sehemu afu unafanya decision baadaye.
Okay.
Because for me I feel like kila sehemu nayoenda ina kitu fulani nachoweza kukivaa kitakachonipa.
Mavazi hivyo.
Yes. Kwa hiyo kwa mfano kama nikiwa naenda labda restaurant, labda tunaenda lunch, nataka nijue tunaenda Masaki, tunaenda Mlimani, tunaenda wapi, nahitaji kujua mazingira, naweza nikavaa heels au nikavaa flats. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na pia kimoja ambacho ni lazima, yani huwaga mimi naichukulia kama kipo kwenye part ya mavazi yangu, lazima ninukie vizuri.
Ndio. Nukie vizuri. Unyunyu, mazingira fulani hivi, so unaenda sehemu za watu alafu kidogo.
Yeah, yes.
Of course, sawa.
Yani sifa yangu moja, yani mtu akikwambia ananifahamu mimi, alafu asikwambie nanukia vizuri.
Atakuwa ana uchawi wake pembeni tu. Nice. Bwana, kipindi kinaitwa My Love Experience. Leo tunataka tufahamiane kidogo mimi pamoja na Gladness au Sweet G kuhusiana na experience ambazo tumekutana nazo katika mahusiano. Jambo la kwanza, ulikutana wapi na mpenzi wako ambaye upo naye? Ulikutana mara ya kwanza kabisa ulionana naye wapi?
Hilo ni swali gumu kwa sababu anyways, naweza nikalijibu kwa hivi. Mara nyingi mimi nakutanaga na watu ambao tuna au mpenzi au hata marafiki ambao tunakuja kuwa na chemistry na nini. Mara nyingi huwaga nikiwa nimetoka out.
Out.
Sijui kwa nini.
Yo, mwe mnatoka out. Kwa sababu watu ndio wanapokutania huko. Sasa wewe utoke out, unawaambia nini watu ambao hawatoki out? Wengine labda wenza wao wapo huko.
Yeah, of course, yani ndio hicho, hiyo ndio shida. Yani sio lazima unatoka kila siku, lakini from time to time, yani vizuri sisi kama vijana especially huwa unapenda kutoka na kwenda kukutana na watu, na it's not just about kukutana na mpenzi, lakini unaweza kukutana na watu ambao wanaweza kukupa connections za vitu mbalimbali.
Marafiki.
Utakutana na watu, utaongea nao, utajifunza, utalearn vitu vipya, unaweza ukajikuta kumbe hata ulikuwa umekaa nyumbani hujapata opportunity fulani ambayo kumbe ulitakiwa tu utoke uifuate sehemu fulani.
Yeah, of course.
Yeah, so mimi mara nyingi
Gladness yeye alikutana na mwenza wake alipokuwa ametoka out.
Yes.
Sasa swali langu linalofuata ni kwamba ni vitu gani ambavyo vilikufanya uendelee kuonana naye tena mara nyingine ya pili, na ni wapi mlikutana tena mara ya pili?
Okay, okay, kwanza kabisa kabla sijakujibu swali lako, kuna jambo moja nataka tuelewane. Mimi ninapokuwa nakutana na mtu na akaonyesha interest kwangu, mpaka nije nionane na wewe kwa mara ya pili, ninaangaliaga vitu vingi sana, cause mimi ni mtu mmoja ambaye mimi ni mwepesi sana kuwa turned off. Yani naweza nikawa na mimi labda nimevutiwa na wewe, lakini Tukaongea and then nika lose interest kabisa, naweza kafuta hata namba zako.
Baada ya kutoka hapo kila mtu akaendelea na mambo yake.
Yes. Yani kwa mfano nimeenda sehemu nimekutana na mtu and then unaongea sana. Mimi huwa sipendi wanaume wanaongea sana.
Hupendi wanaume wanaongea sana, maneno kibao bla bla nini.
No. No. Mimi napenda wanaume wapole.
Ila kama anatema cheche za pesa za mipango nini pia hutaki.
No, tena hizo za pesa ndo I hate it.
Ndo.
Yani sipendi sifa in short.
Ehe. Kuna watu wanakusikia.
Yeah, sipendi sifa. Yani mimi usijisifie because mimi naamini kitu kimoja, we kama unacho si tutakiona. Mimi nitakiona, yani nitakuona the way you talk, how you eat. Unajua kuna vitu vingi vinaweza vika define class yako. Yani you don't have to tell people.
Looking na vitu kama hivyo.
Yeah, ni sawa sawa mimi na wewe tunaweza tukakutana hunijui, lakini tukiongea tu unajua huyu ni msomi. Yani ni vitu ambavyo havijifichi. Mwingine ukiongea nao unajua kabisa hapa kuna shida. So for me, kabla sijakutana na mtu, as you say, for the second time, waga nazingatia. Okay, anyways, so mtu niliyekutana naye, labda niseme my latest relationship, the first nilipokutana naye, nikutana naye through friends of friends. Yeah, so tukakutana, tuka hang out, then I liked him, so nikapenda his personality kama hivyo ninavyokuambia, no sifa, ni mtu mpole, yani ni mpole, yani even anavyoongea anaongea kipole, yani kwanza anaongea sauti fulani hivi hapayuki, sijui unanielewa.
Low key, low key. Romantic, yani upo romantic naye hata kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano.
Yani it's not even about being romantic, it's just yani taratibu.
Yeah. Humble.
Yes, yani hata anavyoongea, yani anaongea sauti ambayo unajua kuna watu wanaongea mara pili lazima wasikie.
Okay. Umewahi kuona wale watu ambao wanaitwa matapeli wa mapenzi, matapeli wa mahusiano, yani mtu ana act. Unaweza kusema unapenda mwanaume ambaye yuko humble, yuko lakini ana pretend kuwa vile, na wapo watu wa design hiyo.
Ana pretend. Yeah. Yes, wapo.
Pengine inaweza ikachukua muda gani wewe kutofautisha mtu anaye pretend na mtu ambaye pengine ndio jinsi alivyo, ndio personality yake?
Okay, well, kwanza kabisa mimi kama mtu hanifahamu personally, tukikutana sidhani kama itakuwa rahisi kwake kupretend unless anajua G anapenda mtu aina gani, kwa hiyo ajifanyishe.
Okay.
So that's first. Also, mimi ni mtu ambaye nakumbuka hata kuna nilishawahi kuwa na mahusiano yalikuwa hayaendi vizuri kwa sababu yule mtu alikuwa apendagi ku have a conversation. Mimi am a person ambaye napenda kuongea, like kuzungumza. Yaani nikisema kuzungumza simaanishi ile maugomvi na nini, no, but I love to talk to someone. So mimi nina maswali sana. Tunaweza tukawa tunaongea, mimi nakuuliza vitu, kumbe mimi nakusoma. Kwa hiyo kuna maswali yangu nikishaga muuliza mtu achomoki.
Akitoboa kwenye hayo maswali, kweli huyu ni yeye.
Yes, kuna nakumbuka there is this one time I went to dinner na mtu and then tukawa tunaongea and then yule mkaka akaniambia, unajua nini, you are trying to find out if I'm smart or dumb. Yaani umeelewa kwamba akasema wewe unajaribu kunichokonoa ili ujue kama mimi na akili au mjinga mjinga.
Alishtukia. Alishtukia mchezo.
Yes. Na hiyo ilikuwa ni one of the reasons ilinifanya nione kwamba okay, kama amenielewa hivi, this is someone that tunaweza tukamatch.
Okay.
So back to your question. Uliniuliza itachukua muda gani?
Inachukua muda gani kukutana naye kwa mara ya pili tena?
Jamani, if I'm interested in you, yani naweza kukutana asubuhi for the second time ikawa jioni. If I'm interested.
Asubuhi, jioni.
Unless hujamaanisha kukutana naye like intimate, like kufanya mambo mengine.
Sawa.
Just let's go out, let's go eat, anytime. 'Cause unajua ukimpenda mtu unakuwa excited.
Yeah, of course.
Unapenda kumpigia, kumuona, kuongea naye. Kwa hiyo for me, if I'm interested in you, waga sina eti limitation nianze kujifanya oh, nimzungushe wiki mbili.
Oh, hivi na hivi. Niko na kazi hizi mbili tatu, hivi na hivi.
No. Mimi I love to be open.
Oh. Yeah.
Yani I like you. Tena mimi usually I don't even care if I have to be the first person to tell you that I like you.
Oh. Oh.
Because kama umenionyesha,
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kama mtu amekuonyesha, kwa nini wewe usiseme?
Yani mfano ya, unajua kuna ile nishakutana na mtu he likes me but sijui alikuwa na yani ni kama alikuwa anaona it's too soon to say.
Ana hofu.
So mimi siku yetu nikamwambia, you know what?
Okay, sawa. Pengine muda sahihi wa kumwambia mtu kwamba unamhitaji baada ya kuwa umeanza kufahamiana naye ni muda gani?
Kumhitajije?
Yeah, kumhitaji kuwa naye katika mahusiano.
Okay, for me nasema kitu kimoja jamani, life is too short. Kama unampenda mtu, hebu mwambie sasa hivi.
Sasa hivi.
Because Na kutolea tena mfano mwingine, scenario kabisa live nimewahi kukutana nayo. Kulikuwa na mkaka alikuwa ananipenda lakini anajifanya ana take time.
Haelewi.
Akaja mwingine ambaye alikuwa na speed, like yeye anafanya hichi, anafanya kile, so kule unabaki unajiuliza, sasa yule ananipenda kwa unaachana naye, unaenda sehemu ambayo afu baadaye anakutafuta, anaanza kuambia, sasa unajua mimi nilikuwa nakupenda.
Huyu vipi huyu? Au namna gani vipi? Unaenda huko. Ah, unajua.
Sasa how would I know? Lazima uniambie. Yes, kwa hiyo for me, mimi sinaga time limitation na sitamani watu wawe na time limitation kwa sababu kuna watu wengine hawana uvumilivu. Ni sawa sana ule msemo anasemaga, kuna mtu alisema rafiki yake alimpa girlfriend wake sijui muda, sijui alimpa muda wa kumisi, alivyorudi sijui alimpa one week ya kumisi, akaenda akakuta girlfriend wake ana mahusiano mapya.
Kweli.
Watu hawana muda, tuko nje ya muda, tuko nje ya muda.
Watu hawana muda. Mambo ni mengi. Time. Okay, sawa.
Yeah.
Gladness amefunguka kuhusiana na swala hilo. Naamini pia hata wewe pengine unaweza ukawa una tuseme una vigezo vyako vya kukutana na mtu kwa mara ya pili mara ngapi, lakini Gladness katuambia hapa muda ni mdogo jamani, tuambie watu kwamba bwana nahitaji kukutana na wewe na kupenda na vitu kama hivyo. Tunakuja kwenye main point. Umeshakutana na huyo mtu kwa mara ya kwanza, umekutana naye kwa mara ya pili, ina take time gani kuweza kukutana naye sasa? Tunasema ile sasa bwana, mimi na yeye ni wapenzi sasa bwana, hebu tuonane sasa, unaenda nyumbani kwake kwa ajili ya ku have something ambavyo huwa vina yes, unajua.
Okay. So first of all, I think hichi ni kitu wasichana wengi huwaga hatupendi. I feel like wakaka muwe mnawaacha wanawake ndo waanze kwanza kuonyesha interest wao ya kutaka kuja kwako.
Sasa wengine ngumu bwana.
Usiforce sana, yeah, usiforce sana.
Mwingine ngumu kuonyesha kwamba anataka kuja, kwa hiyo lazima niseme mapema.
No, like unaweza ukamwambia, yani usiwe yule mtu wa njoo geto, njoo geto, unajua zile ni yani for me, yani kwanza yani naanza kuona mbona kama huyu there is something anataka sana kuzidi ili uhusiano wetu.
Huwezi jua mtu labda pengine ameshakaa time nyingi bila ku hivyo, sasa ndo yupo katika ile time. Na mimi nikwambie tu kwamba kuna sio tu wanaume, kuna hata wanawake ambao unakuwa naye kwenye mahusiano leo, si ndio? Baada ya wiki moja unamuomba kuja nyumbani kwako na anakuja, sio kwa sababu labda ni mwepesi, hapana, ni kwa sababu tunaye pia, yani she need, yani sijui nani.
So mimi huwa na kwa nini napenda watu ambao ni humble? Mimi chanikuta hiyo scenario. Tena actually it's recently, sio hata siku nyingi sana. Nimekwambia nilikuwa niko ni friend with this guy that I really like, and then at this day tuka go out and then I had tuka have some drinks, good music na marafiki zake and then mimi I was like nilikuwa najisikia if I was out of the city, yani sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa mkoa mwingine, nilikuwa najisikia ni yani as nimelewa ile, yani kwamba pombe nimelewa, so nikawa nasema, you know me, nahisi hata wewe tulivyokaa dakika chache umeona jinsi gani napenda kulala.
Ukawa unajisikia namna gani vipi ile? Yeah, okay, sawa.
So nikaanza kusema mimi nataka kulala.
Tulivyokaa studio, studio, it is studio.
Yes, studio, yes.
Maana watu wanavyao wala.
Watu hawashindi tu, yeah. So yani muda mchache nahisi sijui ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia nataka kwenda kulala.
Yeah. Yeah.
So tulivyokuwa tuna hang out nikaanza kusema mimi nataka kwenda kulala, mimi nataka kwenda kulala. So nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa ndo inabidi nika sleep over kwake, msichana. So yeye akawa bado anataka kuparty. Bwana, mimi nataka kuparty sina nini. So that dude ambaye nilikuwa ni tumeshakuwa marafiki, like ameonyesha interest na mimi na nini. Akaniambia twende kalale kwangu. Unajua kibinadamu kikawaida na wale watu wote waliokuwepo pale around
Kuna nini?
wakaza, jamaa wewe ana michezo.
Ana michezo.
But huwezi amini, huwezi amini. Mimi nilikubali, nikasema sawa, because nilikuwa ni mtu ambaye tayari yani tunamfahamu vizuri, alafu wale yule rafiki yangu anawafahamia nao vizuri. I went to sleep over and sikufanya chochote. Yani actually nililala, nikaamka asubuhi nikakuta na breakfast nimepikiwa, nikala.
Na mshikaji.
And yeah, na nikamaliza, nikaoga, nikaenda nyumbani kwangu.
Ha?
I mean kwa rafiki yangu. Hakuna chochote kilichotokea. That's what I love about humble guys. Yeah. Sio kwamba yule
Wanaweza kuwa humble, watakuwa humble, ambao hawawezi kuwa humble, hawatakuwa humble.
yani ni mstaarabu. Wewe kuna mwingine angekuwa hata na kuforce, unajua ile labda na kulazimisha. But no, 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 no. Yani kwanza mi hata sijui kama alilala saa ngapi, aliamka saa, mimi nachojua ni nililala.
Ulilala?
Nilivyoamka nikala, nikaoga, nikapiga na story, Tena akani drop nyumbani kwa rafiki yangu.
Ukakuta breakfast, ukaoga, ukapiga story, ukamwaga, ukaondoka.
Yeah, na sijamsikia akianza kusema sijui labda tufanye hichi, sijui kulalamika. No.
Na ujue alilala wapi? Kwamba alilala kitandani hapo hapo au pia kashaamka.
No, alilala of course nimemkuta kaamka. Kashaamka. So, but what I'm trying to say ni kwamba unajua mtu of course ukifanyiwa vitu vingine obviously utajua kwa sababu sisi ni watu wazima. Na pia ingekuwa ni mtu anayetaka sana hayo mambo lazima angekuwa na initiate. Lakini mimi naamini kama mtu anakupenda atataka. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, you guys, you don't know. Mapenzi hayana formula. You don't have to tell me you want to, I think you should beep that, but you want to
Yeah, of course.
you see, yani mimi nikiwa na interest na wewe, wewe ukiwa na interest na mimi, trust me, yani hutoongea, yani tutajikuta we are doing it.
Mtaongea sana.
Ila ukishaona uko na mtu unampanga, unamuomba, kuna shida hapo.
Kuna shida.
Cause kama mimi nakupenda, mimi nasubiri uanze kuniomba. I'm giving it to you.
Nitaonyesha. Okay.
Yani okay, labda nikuulize wewe kwenye scenario yako, hujawahi kuwa na girlfriend au na kasichana mnakapenda, hamjawahi kufanya chochote, like tu siku mkawa mme hang out, mnapiga story and then you just mkaishia maybe you just kiss.
Yeah. Just kissing it easy. Na inawezekana, imewahi.
Kwa mfano. No, na nakwambia.
Yeah.
And then you kiss, maybe something else happens, something else happens. Maybe kama hivyo.
Something else happen, no, sijawahi.
No, like ukimwalika kwako mfano, amepika, maybe amenini, mnakula nini.
For me sijawahi. Na sio girlfriend wangu.
No, girlfriend wako ambao bado hamja take a step kuanza labda, yani una interest naye, si ndio?
Ni my girlfriend.
Haijawahi kukutokea, yani always wewe waga unaomba, please naomba nipe.
Hapana, hapana, itokee hivyo.
It happens automatic. Me, I think that's how it should be.
Okay.
Yeah, yani like tuangaliane, tutamaniane, tufanye.
Basi shughuli iishe. Eh bwana, hii ni My Love Experience.
Yeah.
Leo niko na Gladness au Sweet G. Tupate break fupi, baada ya kurudi tutaendelea, tutafahamu mengi kuhusu ex.
Yeah.
Hapa tumemzungumzia mtu ambaye anadate naye kwa muda huo. Tunakuja kumzungumzia ex, ex, ex lazima akaangwe hapa. Tupate mapumziko mafupi na baada ya kurejea tutaendelea. Karibu tena, mimi naitwa Mr. Frederick, the Young Star Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano. Ukipenda unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ. Na umuonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, basi tambua kuwa hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho, A to Z tunakaa, tunazungumza, tunapiga story kuhusiana na mahusiano. Mwanzoni tulimzungumzia mtu ambaye tunadate naye kwa wakati huu, lakini sasa hivi tunakwenda kumzungumzia ex. Ex, hiki ni kipengele chako bwana. Niko na Sweet G au Gladness hapa, tutafunguka. Gladness, tukimzungumzia ex, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakuja katika akili yako ni kitu gani?
Okay, yani nacheka kwa sababu yani kuna muda nawazaga nasema hivi sijui hata ilikuwaje.
Hujui ilikuwaje?
Yeah, yani ni kama niko sasa hivi nipo kwenye upgrade moja. Unajua ushawahi ku upgrade kwenye maisha yako kiasi kwamba ukiangalia ulikotoka you're like
Unajiuliza nani alikuwa mchawi kipindi kile?
yes, yani you feel like ulikuwa out of your mind.
Okay.
So yeah, and for me, mi napendaga kuwa mkweli. Unajua watu wengi nimekuja kugundua sisi wa Tanzania, watu wanawaga wanahisi wana mahusiano sana. For me, mimi I think I have two exes only.
Two exes.
Unajua kuna muda una mahusiano unasema relationship na kuna muda una situationship.
Kwani
There could be
sasa mpaka umtemu mtu kama ex. Tuanzie hapa kwanza. Mpaka unamtemu mtu kama ex wako, inabidi kuwe kuna vigezo gani hapo katikati?
Yaani ukiwa my ex, it means ulikuwa wewe ni mpenzi wangu. Yaani we were dating. Unajua kuna ile maana nikikwambia kuna relationship na situationship. Naweza tukawa tuna hang out, tunafanya hichi, tunafanya kile, but
Na have sex. Niambie.
alafu wewe.
Sasa si ndio? Au kwa sababu watu wengine wanamtemu ex kama mtu, kwa mfano kama mimi sijawahi kudate na mtu. Yaani nimewahi kudate naye lakini sijawahi ku have sex naye. Mtu mwingine anakuambia kwamba wewe mimi sio ex wako. Sio, unanielewa? For myself, kama hatujafikisha mwaka kwenye dating yetu, you are not my ex.
For sure.
Sasa nitakuwa na ex wangapi?
I think that makes a lot of sense. Yeah. I think pia time. I think it's more about time.
Yeah.
Ni kweli kwa sababu kama we were trying to have a relationship afu nikaja kukuona ni mieyusho like yeah, siwezi nikasema you're my ex.
After 1 month, 2 months, you are not my ex.
Na ndio maana mimi waga nasema mimi I have two exes.
Like nawaambiaga watu serious, na ndio maana nachukiaga nikimsikia mtu anasema yule ex wangu wewe.
Wewe nikome, niache kabisa, kwa sababu hatukuwa na mipango ya kufika popote.
No, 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 no. Yes. I have Yeah. Na hata yale mahusiano ambayo mpaka nitakuja kumuita mtu ex, it means hata kwenye yale mahusiano nilikuwa kabisa naona there is something, we did something, we took this step, we did one, two, three.
Sasa kwenye Wizara ya Mapenzi kama waziri, lazima niwaweke sawa watu kuhusiana na terms ambazo ziko pale. Kwa mfano kwenye kifungu cha 16 ibara ya 3 inasema kwamba ili umtemu mtu kama ex wako kuna jenda mbili, wa kiume na wa kike. Mwanaume ili amtemu mwanamke kama ex wake, jambo la kwanza awe amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 9, isiyopungua miezi 9 yani mpaka 12 kwa mwanaume. Lakini kwa mwanamke ni yani, ili mwanamke amwite mwanaume ex, sawa, ni awe naye kwenye mahusiano kwa muda usiopungua miezi 12 mpaka miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Si unaelewa?
Kweli kabisa.
Kwenye ibara yapo sasa tunazungumzia sasa kwenye zile katiba za mapenzi. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana sasa nakuwa nazitema kama hivi mbele za watu. Sasa na leo hii pia nakufungulia na wewe pia ulifahamu hilo. Kama ulikuwa na mtu, kwa sababu gani hivyo?
Okay.
Kwa sababu mwanaume kwenye kati ya mwezi 0 mpaka miezi 8. Unaona unakaa unasikiliza kwa makini. Kati ya mwezi 0 mpaka miezi 8, hapo katikati mwanaume anakuwa na interest tu kwa mtu, kwa mwanamke, lakini anakuwa hajampenda.
Nimependa.
Ili mwanaume ampende real kabisa, anampenda mwanamke, ni awe naye kwenye mahusiano kuanzia miezi 9 kama nilivyosema mpaka 12, kwa sababu katika kipindi hiki cha mwezi 0 mpaka miezi 8 anakuwa tayari ameshaona vile vyote ambavyo alikuwa amevitamani tayari ameshavipata kutoka kwa mwanamke, si unaelewa? Kwa anakuwa tayari amekwisha kumjua yule mwanamke kwamba ana uwezo wa kuwa naye kwenye ndoa, let's say, na vitu kama hivyo kwa mwanaume.
Yeah.
Kwa mwanamke, kwa sababu gani ni miezi hiyo 9 mpaka 12 na mpaka miezi 18? Ni kwa sababu kwanza wanawake wanapenda kuaminishwa kuwa wanapendwa na wanaume. Unaelewa? Kwa kwenye hii miezi ya mwanaume hapa katikati anakuwa anamwaminisha sana yule mwanamke kwa anamkubali, anampenda na vitu kama hivi. Sasa linapokuja swala la mwanamke sasa kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, kwa sababu tayari ameshajua kwamba huyu mwanaume kile alichokuwa anakitaka, kama alikuwa ametaka sex amekipata, sio zaidi ya mara, sio chini ya mara moja, sio chini ya mara mbili. Kama alikuwa anapenda kuona mguu wangu ashauona sana, kama alikuwa ashafanya hivi, si unanielewa? Katika kipindi hicho. Na ndio maana leo hii unakuta mwanaume ana mahusiano na mwanamke kwa miaka 3, sawa, na anampenda kuliko mwanamke mwingine yeyote, lakini anakuwa na mwanamke mwingine ambaye anakuwa kwenye mahusiano naye kwa miezi 3 mpaka 4. Si unaelewa? Hapo ukija wakifumaniana, huyu wa miaka 3 mingapi huyu, lazima aelewe kuwa pengine anapendwa sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu huyu mwanaume tayari ashaona kila kitu kwake na ashaona kabisa huyu ni mwanamke wangu wa future. Si unaelewa? Sijaribu kuwatetea wanaume au kuwaangusha wanawake, hapana, lakini inakuwa kwa design hiyo. Sasa turudi kwa upande wako, ili umtemu mtu kuwa ex, tuachane na masuala ya ibara na nini, ili umtemu mtu kuwa ex, uwe naye kwenye mahusiano kwa muda gani, na pia labda kuwe kuna vigezo gani?
Okay, for me mpaka nikuite ex wangu lazima tu tumedate at least mwaka mmoja kuendelea. Na ndio maana nikasema I have two exes.
Mwaka mmoja.
Yeah, nimeshawahi kuwa na mahusiano na my first very first boyfriend. That is my ex. And I think ni mtu ambaye hata nikiwaga na mahusiano mengine, yani mtu yule mhusika ambaye nakuwa naye kwenye mahusiano waga wanakuwa so insecure hata yule akiingia kwenye topic au kwa sababu, okay, I think watu wengi watani judge, watani attack kwa sababu mimi with my first love hatujawahi kuacha kuwasiliana.
First lover wako, yani the first one.
Oh my God.
Okay, ngoja niende mbali zaidi, ndio yeye ambaye pengine alitoa usichana wako.
Yes.
Okay. Hapa napata uhakika zaidi kwamba mwanamke kumsahau mwanaume ambaye alikuwa amemtoa usichana wake inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu sana.
That's real.
Yeah. Na hata yeye mwanaume pia.
Kuna swali linakuja hapo chini, tuendelee.
Yeah, na hata yeye mwanaume pia msahau mwanaume, sababu siku hizi wanawake wengi mnakuta vitu viko used tayari. Kwa hata yeye mwanaume pia kumsahau mwanamke aliyemkuta katika hali hiyo na kama alikuwa kweli anampenda sio rahisi. So kwanza kabisa ni ex ambaye tuliachana kwa amani. Mi nilizingua, of course.
Wewe sasa.
Yes.
Nimefurahi kwa sababu wanawake pia kumbe sasa hivi wameshaanza kukubali kuna time wao ndo wanazingua. Sababu lawama zote zinakuwaga, oh, boyfriend.
Nilizingua big time. No, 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 no. Mimi ndo nilizingua na ni kwa sababu it was my first relationship. Pressure ilikuwa kubwa kutoka kwa marafiki.
Yeah.
Walinifanya nihisi kama Yani he's not, sijui niseme he's not enough.
The one is not the one to be with you.
So he's not the one because he was good looking, he was all that, lakini yani it was more of yani kuna mambo mengine, yes, walikuwa na demand mambo mengine, because sasa hivi mi ndo naweza nikaona nikasema that was husband material, sababu ni mtu ambaye alikuwa kwanza kama hivyo nilivyokuambia ni humble, hanywi pombe.
Okay. Okay. Alikuwa hatoshei. Ex wa Gladness anasifiwa huko hatari.
This is bad, right? This is bad, right?
No. Let's continue.
Yeah, hanywi pombe, hafanyi nini, yani yuko hivyo. Na I'm not saying kwamba wanaume wanaokunywa pombe ni wabaya, but again I think that would be something that I would really love, someone ambaye anaweza akawa ni husband or father to my kids to be.
Okay. Okay.
Akinywa pia pombe kidogo pia sio mbaya, lakini mlevi, no, I'm not dating mlevi in my life ever again.
No. Maybe. Error. Okay, over your dead body.
Over my dead body.
Okay, sawa. Tunakuja kwenye mantiki hii hapa.
Yeah.
Umemsikia sana ex na umesema
Sijamsikia sana. Don't make it look like that.
Okay, sawa, umetaja sifa zake.
Nimesema okay, listen, unajua kwa nini nimemwongelea in a positive way?
Yeah.
Because nimekwambia tuliachana, nilizingua, but nilikuja baadaye niliregret because nilikuwa na miss sana.
Wewe ndo ulizingua.
So I kept on, nilimuomba msamaha and then akanisamehe.
Bado una miss. Bado una miss.
We are best friends and I think namshukuru Mungu na yeye pia huwa anamshukuru Mungu kwa sababu haishi Tanzania tena.
Bado una miss. Okay.
So I think that's the only way.
Ila ingekuwa chuma zinakutana Tanzania.
This is, yeah. I think ingekuwa Tanzania maybe we would be together again.
Lakini baada ya kuachana naye kidogo bado alikuwa anaendelea kuishi Tanzania, si ndio?
Yeah. Na sasa huo tulivyoachana, si ndio mimi nilikuwa huko nilipopelekwa na mashoga zangu, nilikuwa ndo vitu viko lit, kwa hiyo nikawa na ignore, you know that, yeah.
Okay. Okay. Okay.
And I think sijui, sometimes I feel like I was the reason he chose to leave the country. I don't know.
Oh, jamani.
But God bless him.
Okay, sawa. Iliwahi kutokea katika harakati za hapa na pale, pengine sometimes umesema ni best friend wako anarudi, ikawahi kutokea tu kuna namna ikatokea mka have sex again baada ya kuachana.
Woo! I say this dude.
Just tell the truth. Sema tu. Eh?
Ah, okay. Da. Najua watu ambao wanamjua huyo ex watakuwa wanaona nazingua sana.
Nazingua. Sema, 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 sema.
Okay, so
This is my love experience.
okay, before tulivyo break up, na kama ulivyosema alikuwa bado yuko around.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye is irresistible. Yani like alikuwa akija nyumbani kwangu maybe, yani someone ambaye I couldn't say no to. Yani like evil. Kwa hiyo back then,
When he need, you give him.
sio when he needs, when we need, both of us.
Hiyo tunaweka katika type gani ya relationship?
But isikiza kwanza, that was back then. I was even still in university, so it was back then. And then
Na katika time hiyo ulikuwa una date mtu mwingine au ulikuwa haudate mtu mwingine?
no, I'm not gonna answer that. No, skip that.
Sawa, nimeelewa.
Yeah. But
Kama mtu mzima na kama waziri mwenye dhamana, kwa sababu hayo mambo yote yapo katika katiba yangu, nimeelewa.
yeah, but after that alivyomaliza degree, kwa sababu like the next year, like in few months akagraduate, alikuwa mbele yangu.
Yeah.
So alivyomaliza degree yake akaondoka Tanzania, and from there I've never seen him until today. And
Mapenzi ya chuo, tumepata kitu hapo.
yes, I've never seen him until today.
Mahusiano ya chuo.
But we talk, we video call, voice notes, all that.
Wewe. Yeah. Sawa.
Yeah.
Tumeshatoka kwenye mada ya your current au ya latest relationship, lakini naomba turudi kidogo. Wakati bado unaendelea kucommunicate na huyo ex wako ambaye ni first love, kwenye mahusiano yako ambayo umewahi kuwa nayo, amewahi kugundua kwamba yani still bado unawasiliana na ex wako?
Okay, so in my previous, my other ex alikuwa anajua nawasiliana na my ex, and that was a big huge problem, which kwa kweli kibinadamu it was not fair.
Ilikuwaje?
Umeona? Because yani hata mimi nisingependa. It was never fair. But again, kuna situation na nilikuwa napitia maybe zilinifanya, because again kama nilivyokuambia, apart from just us could date, we were best friends. Like I could tell him the deepest secret ambayo siwezi nikamwambia mtu yoyote. So nilipokuwa napitia wakati mgumu, I felt like he was somebody I could talk to because nilikuwa nimezoea. And ili uhusiano lingine The person was not good at communication.
Okay.
So sometimes mpaka namuomba, "Can you talk to me?" And he's like, "I'm busy, I'm tired."
Busy, I'm tired, I'm sleeping, I'm just doing something else now.
Kwa at the end of the day, yeah, so you are sleeping. Yeah, but if I call my ex, he's at my door like in 10 minutes.
We, nani kasema?
So yeah, so
Oh, wonderful. Watu lazima wajifunze.
that was, yeah.
This is my love experience, guys. Tunajifunza, tunajaribu kuona mahusiano ya watu wengine pia yako vipi, tunajaribu kuangalia how ambavyo wame handle some situations na vitu kama hivi. Una uhakika kwamba mpenzi wako ambaye uko naye sasa hivi hakucheat kabisa? Una uhakika?
Kwanza kabla ya hapo nitahakikisha kuanzia sasa kuendelea kwenye maisha yangu, mpenzi wangu hatojua kama naongea na ex. Hiyo niweke clear.
Na okay, sawa.
Yeah.
Sasa hivi hauongei.
Hata kama naongea naye, yule mpenzi wangu hatojua hata jina la huyo ex.
Hatojua.
Atajua tu is a friend kwenye simu yangu.
Okay, nice.
I think it's for the best. Itamfanya atakuwa comfortable because I don't want to lose him and I don't want to lose him.
Sawa.
I need,
Yeah. You need those sides.
yeah, and for me, I'm telling you, I don't see, sio kwamba nitakuwa naye tena jamani, ni ex.
It's good. Yeah. Sawa. Sawa.
Okay, so back to your question.
Mtu ambaye una mahusiano naye sasa hivi, una uhakika kuwa hakucheat kabisa?
Hapana, sina uhakika.
Why?
Kwa sababu sisi wote ni binadamu, huwezi ukamwamini mtu kwa 100%. Kwa hiyo especially binadamu kiumbe ambaye ni mwanaume.
Binadamu ambaye ni kwa nini mwanaume?
Yeah.
Ete tuendelee.
Japokuwa hata sisi wanawake watu wanafanya sana, lakini kusema kweli siamini kama hanicheat au ananicheat.
Ikitokea ume find out kwamba anakucheat.
But okay, ikitokea nime find out kama ananicheat, okay, at first nilisema tutaachana. But again, nikisema direct hivyo it means ninasahau pointi moja kwamba nishika kwenye mahusiano, my first boyfriend sijawahi kumkacha akinicheat. The ex that tulikuwa tunamuongelea just now, mpaka tunaachana. Sijawahi, sijui alikuwa ananicheat saa ngapi yule kaka, but me sijawahi. But the other relationship, oh my God, yani it was a lot of cheating. So kidogo kidogo I lost interest kwa huyo mtu, ndio maana yeah.
Kwako. Kwa huyo, okay, sawa.
So what I can say ni kwamba nilikuwa namkuta, sababu nasema experience yangu, nilikuwa namkuta mtu ananicheat, but nilikuwa simwachi kwa sababu maybe the type of people that alicheat now, I was like, okay, like whatever.
Hivyo.
But also, yani mi mwenyewe namwonea huruma huyo mtu, yani sio tu yeye mwenyewe binafsi, you see.
Kwamba kama vile amemwonea huruma tu huyo mdada, yani. Ah, ah.
But also nilikuwa na forgive kwa sababu nilikuwa nataka ku make it work, which ndio maana nasema for now nikikutana na situation kama hiyo ya mpaka umenicheat nimekukamata, mimi tutaachana.
Kazi unayo.
Na kama nasema tu honestly, na sio tu mimi, most women, nikikukuta unanicheat alafu tusipoachana, my friend, I'm gonna cheat back
You're gonna cheat back. Tit for tat.
kabisa. Yani I'm gonna cheat back. Yani hata nisiwe Mungu. Na watu wengi that's what's happening.
Is that good?
Because kibinadamu unajua kabisa mpenzi wangu anafanya hichi. Do you think wewe ukikutana na kishawishi utashindwa? Unajua sometimes kuna vitu tunashindwa kufanya because ya ile guilt kwamba huyu mtu sijawahi kumkuta akicheat.
Mbona afanye hivi? Kwa nini mimi? Why me?
You don't have a reason. Huna sababu. Unakuta mwanaume wako anakupenda, anakuhudumia, hakucheat. Yani tunaamini watu wana cheat, but at least hakikisha mimi sijui. Kwa sababu mwanamke akishajua unamcheat, yani mapenzi hayawezi kuwa kama zamani tena. Yani watu watajidanganya eti it can never be the same. Kama nyinyi ambao wanasemaga ukijua mwanamke wako anakucheat, huwezi ukarudi nyuma. It's the same to women. Tofauti tu sisi watu wengi waga wana situation zao wenyewe. Yupo na wewe, labda anakaa kwako, hana hela ya rent, anataka kuendelea kuishi hapo, labda unamlipia hichi, unampa hichi, unampa hichi, hivyo. Kwa mtu ataendelea kustay hapo around, lakini naye atakuwa na mwanaume wake, na sisi tukiwa na mwanaume wetu, sisi hauwezi ukajua. Yani mwanamke ni nachukuliaga kama ni wazembe sana wanaokuwa wanafumaniwa na wanaume, because you can cheat. Mwanamke anaweza kacheat bila kushikwa for as long as she wants. Anaweza taka anabadilisha, ana ma ex wa kucheat kadhaa na wewe usijue. Yeah, so it's very hard kumfind out mwanamke anakucheat.
Ah, kumbe ndo mpo hivyo.
Trust me.
Ila for amani kidogo ni
Mwanaume ni rahisi sana kumkamata akicheat.
why?
because you guys are stupid. So sorry. Sijamaanisha stupid stupid, lakini niseme basi weak or maybe sometimes I feel pia ni wale wanawake ambao mnakuwa mimi nishie kuchitiwa, alafu yule aliyecheat, yani yule mwanamke akawa anataka kunipa taarifa kwamba nijue kwamba nachitiwa, yani yeye ndo ananiambia wewe nanili unajua nini nini, so yes,
Ndo alicheat na mtu wangu. Kwamba yani unajua huyo Trayfoni mimi ndo nacheat naye bwana.
yani hivyo anataka kukupa taarifa. Kwa hiyo pia ndio maana kuna wanaume wengine anambia wewe tuna cheat, lakini mwanamke wangu naomba ukae naye mbali. Lakini sasa siku hizi pia naona wanawake wengi wana force sana kujulikana kuwa anatembea na mtu fulani, sijui ni wanataka kumuumiza yule mpenzi wake au ni jealous. Kweli I don't know. Lakini for me nikikamata una cheat tusipoachana, I can't promise.
Okay, sawa. Okay, sawa. Umegundua kwamba mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi ana date na rafiki yako.
Ooh,
Kitu gani cha kwanza ambacho pengine utakifikiri kukifanya?
I say nitamdunda huyo dada huyo marafiki, sababu I feel like marafiki zangu wengi I handle them either nitawapiga au tutapigana.
Unawaweza, unawahandle vizuri. You can dundering them. Myself.
God forgive me, japo sijawahi kupigana kwa ajili ya hivyo, lakini I feel like kama nikiwakuta on action, lakini kama nikaja kugundua labda through text messages na nini, mi I think tu nitaachana na huyo mtu, kwa sababu umekosa wanawake wote mpaka unaenda ku date na kucheat na rafiki yangu.
Okay.
Kwanza that's very disrespectful, hiyo sio adabu.
Hata rafiki yako pia unamwonaje? Huyo rafiki yako cut off.
Namcut off. Yeah, namcut off. For me shemeji, yani mfano shemeji yangu kwa rafiki yangu akinitaka mimi, mi naenda kumwambia rafiki yangu,
Cut off and again, okay? Unaenda kumwambia vizuri kabisa.
yani hata screenshot namtumia, afu yeye atachagua kuniamini, kumwamini mpenzi wake.
Na wanasema mapenzi yana nguvu.
But yeah, na mara nyingi huwa wanachagua kuamini wapenzi wao, lakini again baada ya muda mfupi linawakuta jambo, wanarudi tena, unajua ningekuamini nini nini, nisamehe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Sawa bwana, tunaelekea ukingoni kabisa, lakini leo tumepata madini mengi sana kutoka kwake Gladness na tumeweza kujifunza vingi, tumeweza kuitambua at least love experience kutoka kwake.
yeah.
Sasa na challenge moja hapa, nataka umpigie simu rafiki yako, alafu utakapompigia swali lako kwake litakuwa ni kwamba shemeji yako amekutafuta, kwa maana ya mpenzi wako.
Eh?
Sasa unamuuliza tu shemeji yako amekutafuta, yaani challenge hiyo tu ndogo, alafu tutakuwa tunamaliza.
Ah, okay.
Naamini rafiki utakayekuwa unampigia hapo ndo rafiki yako kindakindaki na anajua secrets zako.
Well, let me call my best friend. But sasa nimpigie yupi? Nimpigie male or female? I think I'm gonna go for male.
Mpigie male. Okay, sawa.
This guy is my best friend.
Sawa.
Okay.
Sawa.
So I should call him.
Yeah, unaweza kumpigia. Sasa anampigia rafiki yake wa kiume kumuuliza neno moja tu kwamba
Ehe. Hapo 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 anaweza kunisema ana marafiki ya kiume ni huyu mmoja tu jamani.
ni huyo mmoja tu.
Let me try and call him.
Simu hapatikani. Wa kike
Wait.
network sometimes
Yeah, I think it's network.
inaita, inaita guys, inaita, inaita, inaita. Rafiki yake anampigia na kumuuliza swali moja.
Hello.
Oh, jadi mtumbaki.
Mambo rafiki yangu.
Fresh vipi, mbona sheka?
Ah, shemeji yako amekutafuta?
Sasa hivi au saa ngapi shemeji?
Wa shemeji yako amekutafuta mida hii?
Hapana. Ashakuwa shemeji tu.
Ashakuwa shemeji.
Mambo yanaenda faster.
Eh?
Mambo yanaenda faster.
Mambo yanaenda faster. Kwa nini?
Si ndio hivyo, ashakuwa shemeji tayari. Alikuwa mwanangu, sasa hivi alikuwa shemeji.
Kwani wewe hutaki awe shemeji yako?
Mimi shega mwanangu, kitu ambacho wewe kinakupa furaha.
Au na wewe unanipenda?
Sasa hapo unataka wewe. Unataka kufanya vitu ambavyo sivyo.
Nataka Haya bwana Muba, bye.
Hai, uko wapi?
Nakupigia, nitakupigia muda si mrefu, sawa?
Hapo.
Haya.
Ah, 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 ah. Hii inatuonyesha nini?
Alivyoshangaa kwamba kashakoshe.
Kwamba mtu ambaye unadate naye hajui kwamba yeye ni mtu wako.
Anajua ni situationship, hajui kama ni mahusiano.
No, kama alivyosema kuna situationship na relationship.
Eh,
Okay, nice.
mhm.
Tumekuwa na kipindi kizuri sana, tumekuwa na kufahamu mambo mengi sana. Pengine jambo la mwisho kabisa ambalo pengine unatamani ulifahamu na tujalizungumzia kuhusiana na mahusiano yako, watu wengine wanaweza kujifunza, tuambie.
Well, mimi kwanza nashukuru sana kupata hii nafasi. Actually, sitaki kuongelea sana current because kama ulivyosema, mimi sasa hivi siwezi nikasema eti I'm in a relationship, nikaanza kubrag about that. No, I'm still see, yani bado naangalia kama this is what I want or this or that. Ila niongelee tu hapo kwenye swala la ex. Hii iende kwa pande zote, iende kwanza kwa serikali yetu, afu pia iende kwa wasichana. Kwa nini nimesema iende kwa serikali yetu? Mimi ni mtu ambaye one day kuna vitu, kuna procedure za kisheria bado nazifuata, but I think one day I want to open up about so much, na nahisi nitawafundisha sana wasichana kuhusu mambo mengi, cause mimi my previous relationship iliyovunjika, na nilikuwa open kusema kwamba imevunjika. Nimepata watu wengi sana na wengine ambao sikutegemea, ambao they are going through a lot, wanakuja kuongea na mimi because walikuwa wanaona the way I was trying to be happy and this and that, and then baadaye this is happening.
A lot. Walikuwa wanaona
So watu wengi they are going through a lot, like naomba ushauri mpaka na wadada wakubwa ambao like I'm like okay.
imekuwaje tena?
So what I'm trying to say ni kwamba kwenye swala la ma ex, kwa nini ime involve serikali yetu? Siku hizi tunaona wanawake wengi sana wanauliwa. I think hata kama mimi na follow peji za habari na nini, I think hata unaona wanauliwa, wanadhurika, wana nini, wengi hawapati misaada sahihi. Umeona, especially kama huyo uliye naye kidogo ana connection, labda niseme whatever. So ninaomba sana serikali yetu iwasaidie wasichana ambao wanapitia abuse za aina tofauti. Watu wanaenda kwenye vyombo vya sheria, wanaenda wapi, lakini ile support inayotolewa izidishwe because people are crazy nowadays. Yani watu wanapitia a lot of things na hakuna action inayochukuliwa. So mimi natamani kama kuna wasichana ambao wana maex ambao au wana mahusiano ambao wanaogopa kutoka kwa sababu wanamuogopa yule ex au wanapitia abuse au nini, natamani serikali yetu, hata wewe kupitia hichi chombo chako uwe kama ni source ya kusaidia hao watu, because kama nilivyosema, kuna sheria nazifuata. One day I will open up, and I think I would love to open up with you that day because it's going to be a lot of things.
Yeah, of course.
But abuse imekuwa too much Tanzania, physical, mentally, sexually, yani all sorts. Wasichana wanakuwa abused, watu ndio maana wanajiua, wanatumia vitu ambavyo sio vizuri, wanapata depression. It's because of wako na wanaume ambao wanawa abuse na hawapewi msaada. So naomba serikali yetu izingatie kusaidia wanawake au wasichana ambao wanakuwa na wadili na ikiwezekana wachukue wanaume wa mfano. Na serikali yetu tunaomba sana itusaidie kudili na hawa watu na kusaidia wanawake.
Okay.
Okay, so back to you.
Nice. Eh bana, nimekuwa na kipindi kizuri, tumekuwa na kipindi kizuri, tumeongea vitu vingi, tumeanza na mahusiano ya sasa, tumekuja kwenye ma ex, tumezungumza pia, tumeona serikali.
Yeah.